Tukitaka kuhesabika katika msimamo wa demokrasia, mahali ambapo kura ni watu na watu ni kura, tunafaa tuwe serious. Yaani hii Voi ukiangalia hii Voi yote hii ni ya kura 70,000 Voi kweli? Yaani Voi kura na tena zapiga 50,000. Who will take us seriously? Who will take us when we go to the table, ambayo tukisimama tukitoa jicho tumwambie mtu usituchezee, tuko na watu wetu nyuma, tukiangalia tunafaa tuone Voi at least 200,000. I'm telling you. Unaenda kuleta noma. Ukileta noma, unajua ukiangalia nyuma Voi iko na laki ngapi? 2. Impungua sana 150,000. Tumeelewana? That way you will give Chome respect he deserves katika national politics. You will give us respect and power to negotiate and demand what rightfully belongs to you. Sasa mimi nataka niwaombe, mimi sitaki kusema sana zaidi hapa leo, nataka niwaombe. Na sasa tutatuma vyombo vya serikali. DCC atakuja, Chome atakuja. Tunataka tuandike kwa wizara ya kwa registration, the Interior Ministry. Mimi nataka tulete mobile registration hapa Voi. Kila kijiji ingie, kila mtaa ingie, kila mtu achukue kitambulisho. Tumeelewana? Kila mtu achukue nini? Kitambulisho. Na baada ya kuchukua kitambulisho achukue nini? Kura. I'm telling you, mimi nataka, kama nyinyi hamtaki, mimi nataka kuwa rais. Nataka kuwa rais. Na safari ya kesho pango lini? Sasa mimi nataka nikienda niking'ang'ana nikitolea mtu jicho hivi, najua nikiangalia nyuma niko na watu. Sio nimtolee mtu jicho akigeuka nyuma amezingirwa na mamilioni ya watu, mimi nikigeuka niko na Chome na watu 50,000. Yawezekana vipi? Itawezekana kweli hiyo? Na sasa nimemwambia hapa huyu Bwire, tumetoka kwake tukafanya pale mazungumzo mengine ambaye yalikuwa mzaha mzaha, but it's serious. Ni kwamba unakuta ukienda sasa hii maeneo mengine kuna watu sasa walimaliza hizi barabara ndogo ndogo. Mtu akwambia sisi sasa hii utamwambia mtu nime Badi huyu Badi mzee Fulangenge huyu ameenda Badi Saumu imemzidi. Badi tulivyoruka kutoka Jomvu alituonyesha barabara moja, sema bana mpigie rais mwambie hii bado 1 kilometer tu. Bado 1? Nikamwambia hiyo simpigie rais, nitampigia tu waziri. Hata nitampigia yule mkurugenzi wa hiyo barabara mimi mwenyewe kama waziri nimwambie amalize, hiyo nitafanya. Lakini wenzetu walitoka katika 1 kilometer single lane, sasa hivi wako katika dual carriage. Ama muoni mtu kule kwao anasema mimi barabara yetu inakuwa tatu pande hii, tatu pande ile. And they are listened to because you know what? Wamejiandikisha. Wako wengi, wakihesabiwa wanahesabika. Umeelewa? Wakihesabiwa wanahesabika. Sisi jamani, tutakuwa paka lini tuko nyuma? Kwa sababu tunajisikia uvivu uvivu sometimes kujiandikisha, hatuoni haja, and by extension we are failing the future generation. Because what we do today